Sifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu. Kwa pamoja tusikie neno la Mungu na tulitafakari. Tusome kutoka katika Injili ya Marko sura ya 6 aya ya kwanza hadi aya ya 6. Yesu alitoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu amepata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa aliyoitenda kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu wake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya miujiza yoyote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutoamini kwao. Neno la Bwana. Mwinjili Marko anataka tutambue jinsi kazi ya ukombozi ilivyo na nguvu. Lakini pamoja na nguvu ya kazi ya ukombozi havikosekani vikwazo. Na hivyo vikwazo ni fursa ya kufundisha. Mungu anapokutana na vikwazo katika kazi yake ya kumkomboa mwanadamu, Mungu anatumia hivyo vikwazo kama fursa ya kuonesha nguvu yake ya kimungu, kama fursa ya kuonyesha nia yake kwa mwanadamu. Kwa hivyo Yesu Kristo ambaye ni Mungu aliyekuja duniani katika umbo la mtu kama Yesu wa Nazareti, anahubiri katika maeneo ya kwao, na watu walisikia habari za miujiza aliyoifanya na walimhukumu kwa kutumia historia yake, kwa sababu anamfahamu baba yake na mama yake Yosefu, anamfahamu mama yake Maria, wanawafahamu ndugu zake, na wengine wamekuwa pamoja, wamesoma pamoja, wanaona kwamba hekima hii na nguvu hizi amezipata wapi. Kwa hivi ni kielezo cha kuonyesha kwamba kikwazo kikubwa cha mwanadamu katika kuingia katika ukombozi, katika kuingia katika nia ya Mungu, ni pale mwanadamu ambapo anataka ampangie Mungu namna ya kuja kwake. Sisi wanadamu tunalo tatizo la kutaka Mungu aje kwetu kwa njia tunazozitaka sisi. Tunataka tumpangie Mungu namna gani sisi tuweze kumtambua. Kumbe Mungu katika umungu wake yupo huru na anakuja kwetu kwa namna anazozitaka yeye mwenyewe. Mungu ametujalia akili ili sisi tuweze kumtambua Mungu katika namna yoyote anayoweza kuja kwetu. Kwa hivyo Yesu alidharaulika, na kudharaulika kwa Yesu kati ya watu wake alikuwa jambo jipya kama alivyosema yeye mwenyewe. Manabii walidharaulika na watu wa kwao. Anasema manabii kwa kawaida, kwa sababu ni wajumbe wa Mungu na kila mtu anajua kwamba ni mjumbe wa Mungu, hawakosi heshima mahali popote. Maana yake hawakosi kutambulika na kusikilizwa wanachokifundisha kwa sababu kinatoka kwa Mungu, isipokuwa kwa watu wao wa nyumbani, kwa sababu wanamuona ni mwenzao, wanamuona ni mtu ambaye wamemfahamu tangu mdogo. Kwa hivyo hawaamini kama Mungu anaweza kumtumia. Lakini Yesu hakati tamaa wala hakwaziki na watu wa kwao. Anawafundisha na anaonyesha huruma yake kwa wale wachache waliomwamini, akawawekea mikono wapone. Hivi ndugu yangu, katika maisha yetu ya Kikristo, mara ngapi sisi hatujamuona Mungu kwa wenzetu? Kwa sababu hawa Wayahudi Yesu ni mwenzao, hawakumuona Mungu ndani ya Yesu. Hawampokei Mungu anayekuja kwa njia ya watu wengine. Sisi tunapenda kabisa wanadamu kumuona Mungu anakuja kwetu moja kwa moja, na ni mara chache sana Mungu anakuja kwetu moja kwa moja. Mara nyingi zaidi Mungu anakuja kwetu kwa njia ya wenzetu, wanapokuja na kutufundisha mambo mema, wanapokuja na kutuonyesha ukarimu wa kimungu uliopo kati yao, wanapokuja kwetu na kutuletea neno la Mungu. Tusimchagulie Mungu njia ya kuja kwetu.
Mungu anatupenda na anabaki kuwa huru katika kuja kati yetu. Tusiige mfano wa wale waliomkataa Yesu kwa sababu walimjua baba yake na mama yake na ndugu zake. Hawakuona uwepo wa Mungu katika Yesu. Lakini hao hao pamoja na kwamba hawakuona umungu alionao Yesu, waliipenda miujiza yake. Walitaka tu wafanyiwe miujiza, na ndio maana walisikia habari za miujiza aliyoifanya. Na yeye mwenyewe Yesu tunaambiwa hapa hakufanya muujiza wowote kati yao, kwa sababu alijua kwamba hawa watafurahia muujiza wangu, lakini hawatanifurahia mimi na kunipokea kama Mungu. Na hilo ndio tatizo kubwa tulilo nalo leo katika maisha ya imani, ambapo tunamtaka Mungu aje kwetu kwa namna tunayotaka sisi na sio kwa namna anayotaka yeye. Angalia leo katika nchi yetu hii tunao wahubiri wangapi? Tunao watu wangapi wafanya miujiza ambao wanatumia fursa ya nia yetu sisi ya kumtaka Mungu aje kwa njia tunayotaka sisi, basi watu hao wakaingia na kufanya kazi ya Mungu kama biashara. Wakaja katika fikra ile ile ya kibinadamu. Mwanadamu leo anapenda sana miujiza. Mwanadamu leo anapenda sana kupewa kila kitu kwa njia rahisi. Na ndipo shetani hapo hapo anakuja kwa njia ya miujiza, kwa njia ya kupata mambo kiurahisi. Kwa sababu sisi hatutaki kumpokea Mungu na kupata kile anachotuletea kwa njia anayotaka yeye. Tunapenda kwa njia rahisi tunayotaka sisi. Kwa hivi kosa lile lile walilolifanya watu wa kule Nazareti ambao hawakumpokea Yesu kwa sababu anamfahamu baba yake na mama yake, ndio kosa hilo tunalolifanya sisi leo. Hatumkatai mtu kwa sababu ya kujua historia yake, bali tunamkataa mtu kwa sababu hafanyi kile ambacho sisi tungependa atufanyie. Tungependa Mungu amtumie mtumishi wake kutuletea kile tunachotaka sisi. Kumbe Mungu anawatumia watumishi wake kutuletea kile anachokitaka yeye. Wokovu. Tutafute kwa Mungu wokovu na sio miujiza. Miujiza hata shetani anaweza kufanya. Yesu hakufanya muujiza hapa kwa sababu alitambua kabisa kwamba watu wanataka muujiza, hawataki neno lake. Na kuna mahali ambapo Yesu aliwaambia, nyinyi mnanifuata si kwa sababu ya neno langu, bali mnanifuata kwa sababu ya mikate mliyokula. Pale alipofanya muujiza wa kuwalisha watu mikate na samaki, walimfuata watu wengi na wakataka kumfanya awe mfalme, lakini yeye alikataa kwa sababu aliona kwamba huyu ni shetani ambaye anataka kunibadilishia mimi kazi ya Mungu ili nifanye kazi ya wanadamu. Ndivyo sisi leo hii katika maisha yetu tunatakiwa tutambue, hatuwezi kumbadilishia Yesu, yani hatuwezi kulibadilishia kanisa kazi ambayo Yesu amelituma kanisa. Kanisa litabaki aminifu na lifanye kazi ile ambayo Yesu mwenyewe amelituma ifanye. Sisi leo tunapoona kanisa halifanyi kile tunachotaka sisi, kanisa linapoendelea kufanya kile anachotaka Mungu, basi tunabadilisha dini kutoka dini moja au nyingine, kutoka mhubiri mmoja hadi mhubiri mwingine, mpaka pale ambapo tunasikia kile tunachotaka kukisikia. Kwa hivi tunamkataa Yesu kwa sababu ya historia yake. Tunalikataa kanisa kwa sababu halifanyi tunachotaka sisi. Kanisa halipo duniani kwa ajili ya kufanya kile anachotaka mwanadamu. Kanisa lipo duniani kwa ajili ya kufanya kile anachotaka Mungu. Hata mwanadamu mwenyewe hayupo duniani kwa ajili ya kufanya na kupata kile anachokitaka yeye. Mwanadamu yuko duniani kwa ajili ya kufanya anachotaka Mungu na kwa ajili ya kutafuta na kukipata kile anachokitaka Mungu. Kwa hivyo Yesu alipoenda kati ya watu wake, walitaka kumbadilisha, lakini yeye alibaki na msimamo wa kutambua kwamba ameletwa duniani kwa ajili ya watu ili awafundishe watu wamtafute Mungu na wampate Mungu. Hakuletwa duniani ili awasikilize watu wamfundishe yeye na kwamba wakipate wanachokitaka wao. Kwa hivyo Yesu akaonesha msimamo huo ndio anachotaka hata sisi wa Kristo leo tusidanganyike na mafundisho ya kila aina. Kuna mafundisho mengi ya Kikristo ambayo si sahihi. Tuangalie. Tusitumie tamaa zetu za kibinadamu kwa ajili ya kumtafuta Mungu, bali tutumie tamaa ya Mungu mwenyewe, tutumie nia ya Mungu mwenyewe katika kumtafuta Mungu. Hapa tutampata na tutakuwa tumejifunza kwa Yesu ambaye alitambua nia ya Mungu na akatumia nia ya Mungu na tamaa ya Mungu katika kuifanya kazi yake, na alikwepa kabisa tamaa na nia za wanadamu. Ndivyo na sisi tuzikwepe tamaa na nia zetu binafsi, tufuate na tutafute tamaa na nia ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.